Huu mtihani ungepata ngapi?
Wanafunzi hamjambo? Marhaba, kaeni chini. Sasa wanafunzi, leo tunaendelea na somo letu la jana ambalo ni Kiswahili. Wanafunzi wengi imefanya vizuri, ila kasoro ya mwanafunzi mmoja, naye ni Max. Max, hebu simama juu na utuambie kwa nini hakufanya vizuri somo langu la jana na wakati tulikuwa wote.
Samahani mwalimu.
Samahani ya nini mwanangu wewe?
Ah, mwalimu nisamehe. Mimi ninavyoona, kwa mfano mimi nikuulize swali mwalimu. Wewe ungepewa huu mtihani ungepata ngapi? Kwanza kipindi huu mtihani unauandaa ulikuwa umejifungia wewe peke yako tu ndani kwako chumbani kwako. Sasa mwalimu, mimi hapa nimepata li 8 na nikigeuza hivi inakuwa 80, ni A. Tena A nzuri tu. Kwa mwalimu mimi nimefeli wapi sasa?
Jamani wanafunzi, mnamsikia mwenzenu jinsi alivyo mtukutu?
Mwalimu,
Tunamsikia.
Huyu anatakiwa adhabu.
hamna mwalimu, usahishaji mbaya mwalimu.
Ndio, na usahishaji hapa hivi mwalimu.
Usahishaji mbaya mwalimu.
Maana tunaona sisi hapa hivi. Kwa mfano hii fasihi simulizi ni nini? Sisi tumeipata, lakini umetuwekea mkosa.
Nimeipata mwalimu.
Kwa hiyo kumbe leo naungana na huyo, unamsupport.
Ndio, na muungano mwanangu.
Yaani inastahili adhabu.
Ni mwalimu naona kama amefeli.
Mwalimu, naomba umteme mwalimu. Ndio maana na mimi mwalimu mimi nimeenda
Wanangu
baadaye na mimi au sio?
haina noma.
Haya, wanangu.
Mwalimu Masha,
Ehe, mwalimu.
unaonaje hii shule?
Mm.
Mpangilio wa ratiba haueleweki.
Ah, yaani mimi mwalimu wenu sielewi ratiba ya mwaka huu, si ikoje? Academic hivi yupo, tumpigie simu aje tupange upya ratiba.
Nahisi amepata dharura, ameenda wilayani.
Wilayani anarudi lini?
Eh, ameenda. Labda jioni anaweza karudi.
Jioni.
Eh, anaweza karudi.
Hakuna haja ya hadi jioni, tumpigia simu hapa akatupa maelekezo vile, na wanafunzi hawaeleweki, wanazurura huku na huku.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwangalia kama mwanafunzi Max yule ni wa kuangaliwa sana.
Mm. Ndio.
We kuja hapa,
Aisee, kile ni kituko. Yule mwanafunzi
Mm.
ni kituko. Max.
unatoka wapi? Nyumbani. Huu ni muda gani?
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Muda gani sasa hivi?
Sina saa.
Hauna. We mwanafunzi gani? Piga magoti kwanza hapo.
Mwalimu nisamehe.
Nimesema piga magoti kwanza. We kila siku ni kuchelewa. Jana hivyo hivyo, leo hivyo hivyo.
Mwalimu nisamehe.
Nikusamee kwa lipi?
Kwa kuchelewa.
Kwa kuchelewa. Wenzako wanasoma darasani afu wewe ndo unafika. Kipindi cha kwanza kimeshakata, wewe ndo unaingia.
Nasikia mwalimu.
Nisamehe tu.
Eh?
Huyu mwanafunzi huyu amekuwa vizuri sana kipindi anakuja hapa form 1.
Mm. Mm.
Alikuwa vizuri hata darasani.
Mm.
Lakini angalia sasa hivi.
Mm.
Huyu mwanafunzi hata sasa hivi ameshakuwa mbumunda kwa sababu ya uchelewaji.
Hivi ndo Sato huyu?
Ndo mwenyewe huyu.
Ndo huyu?
Eh.
Sasa mwalimu Ino, tufanyeje ili tukomeshe uchelewaji kwa huyu dogo?
Mm. Huyu cha kufanya tumpe adhabu.
Mm. Adhabu eti?
Eh.
Adhabu gani ambayo unaweza ukaipendekeza wewe?
Huyu akachukua fyekeo akafyeke uwanja.
Mm. Unasikia dogo? Kachukue siresha, faster uje hapa. Kimbia.
Moshi unatoka mdomoni. Uvuti sigara kweli wewe?
Hamna, sivuti. Hivi wewe unadhani kwamba kuvuta sigara kuanzia miaka mingapi?
Huoni unaweza ukasababisha kuunguza rasilimali za shule?
Au wewe kwa kunikadiria tu unadhani na miaka mingapi?
Huoni, hujui madhara ya kuvuta sigara wewe?
Ah, kunaga madhara pale.
What? Unaweza ukasababisha kuugua mapafu sigara.
Mapafu ya wapi mwanangu?
Hebu fanya, hebu ita sigara hizi.
Sina sigara hapa.
Si unaona kabisa hii hapa sigara. Aisee, na wewe Max wewe.
Nini mwanangu? Kwani mambo fresh tu hayo.
Ngoja leo lazima nikupeleke kwa teacher.
Ah, utaona sasa maisha, kumbe kufuatilia maisha ya mtu ni hasara. Basi ngoja.
Hii sigara aisee. Max huyu ameshashindikana kwa kweli.
A few moments later.
Shikamoo madam.
Wanafunzi wa siku hizi mshakuaje?
Kwa nini madam?
Kwanza hujachomekea, umekunja suruali. Hivi mkoje?
Samahani madam, nimepitiwa.
Umepita? Haya, chomekea.
Alafu unajua nini madam?
Chomekea kwanza.
Unajua nini madam?
Haya, shida.
Huko Irene anavuta sigara huko Irene.
Wewe, Irene namjua mimi?
Ndio huyo Irene huyo.
Toka lini?
Mi kuna siku nyingi tu nimemkaushia, ila leo nimeona nisimkaushie, nimeona nikufikishie taarifa wewe madam.
Twende tukaone nijihakikishie.
Twende nikakuoneshe ana kwa ana.